Ukiona dalili hizi, basi ujue unapendana na mpenzi wako. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Wataalamu wa mahusiano wanasema kuwa kuna dalili 4 ambazo ukiziona kwenye mahusiano yako, basi amini ya kuwa nyinyi mnapendana na pia mapenzi yenu yatadumu. Namba 1. Uhusiano wenu uwe na uwiano. Mahusiano ambayo yamefanikiwa ni yale ambayo yenye uwiano sahihi. Katika mahusiano mtakuwa tofauti wakati mwingine, na utofauti huu lazima ulete ulingano. Mfano, kuna mmoja hupenda sana kutoka out na marafiki. Kuna mwingine anahitaji kupata mtu ambaye si mpenzi sana wa kwenda out. Sasa ili kuleta mlingano, unatakiwa kuwa mtu ambaye unakamilika unapokuwa naye. Mtu ambaye mkiwa pamoja, mkichanganya tabia zenu, mnapata tabia moja ambayo imetokana na kuendana na matendo yenu. Namba 2. Mnafurahi kusafiri pamoja na kutoka pamoja. Njia rahisi kabisa ya kujua kuwa mnaendana na mnapendana ni pale tu mnapofurahi mnapokuwa pamoja, mnaposafiri pamoja. Watu wanaoendana na kupendana hupenda kusafiri pamoja na kwenda sehemu tofauti tofauti. Kama wewe unataka kusafiri kwa gari lakini mwenzako anataka kupanda ndege na ubishano wenu unakuwa mkubwa sana, basi ujue hapo kuna matatizo. Wapenzi wanaoendana hukubaliana kwa pamoja na huwa na njia moja ya kutumia ambayo wote wataifurahia. Namba 3. Uliye naye anakufanya ujisikie vizuri. Unatakiwa uwe katika mahusiano ambayo yanakufanya ujisikie kuwa upo katika ubora wako, na sio mahusiano ambayo kila ukiyakumbuka unanuna, unaumia na unalia. Kuwa na mahusiano ambayo yanakufanya uone furaha hata kuzungumzia uhusiano wako mbele ya marafiki zako. Namba 4. Kuna kitu mnachokipenda ambacho mnafurahi kukifanya pamoja. Hii ni muhimu sana. Watu wanaopendana huwa kuna kitu kimoja au zaidi ambavyo wote mnapenda na mnafurahi kukifanya kwa pamoja. Hii haimaanishi kuwa basi vitu vyenu kama ni muziki au vitu vingine vitakuwa sawa, hapana, lakini kuna kitu ambacho kitakuwa kinaingiliana kati yenu na ambacho mnafurahi kukifanya pamoja. Kwa ufupi naweza nikasema mtakuwa na vitu viwili au vitatu mnavyovipenda kufanya kwa pamoja. Mfano kuogelea, kuangalia tamthilia, kusikiliza mziki, kwenda kwenye sehemu za starehe, kutembea na vitu vingine. Ukiona hivi, hii ni ishara ya dhati kabisa inayoonyesha kuwa mnapendana na mnaendana. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya manleonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.